Okay, kwa majirani sidhani kama wanajua kazi nayoifanya. Na mara nyingi kwa sababu napokuwa streets nakuwa na kofia nyingine, si ndio? Of course nyumbani of course, yani they know me better than mtu yoyote yule, si ndio? Na wananijua katika mazingira yote, nikiwa down, nikiwa up, yani nikiwa down, nikiwa high, na katika mazingira yote yote. Kwa hiyo ni nadhani wao wanaweza wakawa na picha tofauti na mimi ambavyo najiangalia, lakini mimi naweza nikawa kuna the way ambavyo natamani watu wote wanione na wanitafsiri, si ndio?
Yeah.
So napenda vipi sasa kutafsiriwa ama kuonekana? Mimi napenda kuonekana ni mtu mmoja ambaye kwanza yuko very well connected na Mwenyezi Mungu,
Okay. God fearing.
God fearing, lakini ni mtu ambaye anaishi kwa purpose, nikiishi pia umo ndani, yani God fearing na kwa kufanya vitu ambavyo a God fearing person anatakiwa kuvifanya ili kuconnect na Mwenyezi Mungu. And pia napenda kuwa perceived as mtu ambaye yuko strong, a lion, a giant ambaye umeona with a good health, si ndio?
Yes.
Physique nzuri. Unaweza kaona niona labda kama mtu fulani kembamba hivi kama Sadiki, lakini mimi the way ninavyotaka watu waniangalie ama na mimi ninavyojitazama, yani na bonge, yani la
Ni mtu fulani aliyeshiba. Bonge la mtu.
kama Goliati.
Okay. Soudy, lakini hujawahi kuwekaga wazi mahusiano yako. Kwa nini? Watu hawamjui mke wako, hawajui nini kinaendelea kwenye maisha private ya Soudy. Hiyo ndo namna ulivyojitengenezea au kutokana na kazi yako?
No, nadhani tu ime flow hivyo. Yeah, lakini ni kweli niko na mtufule.
Huyo mtufule nani? Hata jina tu, sisi tutapata kazi sana kumtafuta. Jina tu.
Jina lake.
Au hata kuna Valentine, eh? Wewe una Valentine jamani, ukampost naye anataka kupostiwa.
Sometimes na post, kuna baadhi ya mida unakuta na post kulingana na kuwa na vibe gani katika kutaka kuonyesha kwamba yani wewe mtufule wangu na kuzimikia na kupenda na vitu kama hivyo. Nategemea na niko katika vibe gani. Kuna muda inaweza ikatokea unataka kuexpress, nataka kuexpress my feelings, labda naona ni physical zaidi, umeona. Kuna muda ndo kama hivyo labda kwenye kupost, umeona. Kwa hiyo kulingana na katika muda huo nataka kumuonyesha how nampenda kupitia nini, najisikia yani vipi.
Lakini hatujawahi kumuona. Tunarudi kwenye point, hatujawahi kuona umempost Instagram tukamjua ndo mtufure.
Na huwa na post sometimes.
Caption inakuwa tofauti tu. Au unatuhide vipi tusimjue ndo yeye muhusika?
Huwaga si hide. Sema na watu pia nadhani kuna time watu wanaweza kuwa wanahisi labda kama natania.
Okay. Kumbe kwenye utani wewe ndo umeshafikisha ujumbe.
Mimi nishafikisha ujumbe kwamba mtufule wangu, I love you so much na kuzimia kinoma noma.
Basi tutaweza kuzingatia posti zako, hatachukulia tena kama utani, au sio?
Sasa usiwashtue watu hivyo bana.
Hiyo ndo code nawapa.
Acha vitu viwe vinapita.
Yaani ukiona tu sura pale imekaa, afu caption unaona kama imekaa kimasiara masiara, jua hiyo ndo mtufule.
Au muda mwingine siweki caption lakini ndio imeenda hiyo.
Umetufungulia kodi ya pili, sio kuwa na caption pia, ni kodi nyingine. Okay, so tukirudi kwenye maisha yako ya kawaida, ni changamoto gani ambayo Soudy anakutana nayo kwa sababu ya kazi yake?
Yes. Yeah. Yes. Kwa sababu ya kazi yangu mimi uwaga nachukulia, yani ni I'm a kind of person ambaye sizichukuliagi challenge as challenge, bali uwaga nazichukulia, yani vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yangu huwa nachukulia ni part of life ambavyo natakiwa ni viendee, yani ni flow navyo.
Uende navyo.
Kwa hiyo lolote ambalo linakuja, yani mimi uwaga na uwaga na yani ikitokea yani labda likawa likanifanya niwe katika linichenjisha hata mood, basi baadaye nakuja kujiona bonge la fala ni kwa kuchukulia katika mtazamo huo wa kichallenge badala ya kuchukulia kwamba ni part of life and then I have to
Unaenda nalo. Ambao umeufanya.
Uendelee na maisha mengine.
Yani kuflow.
So moja kati ya changamoto ambayo
Kwa hiyo katika changamoto, kuna changamoto mtu anaweza akaja, bwana, this is a challenge you really pole, alafu mimi kumbe yani si kweli hivyo, yes.
Hujaichukulia kabisa.
Na feel tu kawaida.
Okay. Mahusiano yashawahi kufanya utake kuacha kazi yako?
Ah, no.
Kwa nini? Kuna ile mtu anakuambia bana, sasa mimi nashindwa kuwa na wewe kwa uhuru, unaelewa eh? Kwamba na wewe lazima kuna mtu unakuwa umempa limit. Mimi kuna vitu fulani ambavyo huwezi kufanya kwa sababu ya kazi yangu. Mimi sura yangu kuna namna ambavyo yani tusinitagi huko Instagram, usinionyeshe, usifanye nini.
Ah, mimi waga yani sio mtu wa hivyo. Yani si waga napenda yani dunia ifanye inavyotaka yenyewe kwangu mimi. Yes, kwa hiyo waga sio mtu wa kumwambia labda nikiwa kwenye mahusiano usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Ila tu tunachotakiwa kufanya as wote ni kuishi na kuendelea kupambana kila siku kujibadilisha na kunyooka towards Mwenyezi Mungu anavyotaka tuishi kama binadamu.
Okay.
Yes.
So kwa mujibu wa CV yako, mimi mwenyewe mpekuzi, wewe nione tu hivi.
Okay.
CV yako inasema ushawahi kuwaga mwanamuziki.
Nishawahi?
Kuwa mwanamuziki.
Of course, mpaka leo napenda muziki.
Mpaka leo bado una
Kuna track naandika, kuna verse naandika this week napambana nayo sana yani kutengeneza ratiba niweze kuiandika vizuri. Kwa hiyo I do music, napenda naweza nisi release lakini mi nafanya na rekodi.
Kwa nini hutaki sasa kuingia huko kabisa ile tunamjua sasa hivi sasa Soudy kama mwanamuziki?
Naamini katika time.
Okay.
Yaani muda wenyewe unaweza, universe yenyewe inaweza ikaku, yani wewe ukashangaa tu labda, yani vitu vika flow ama ukapata tu ile feeling kwamba sasa hivi I have to release. Sasa hivi natakiwa nifanye hivi. Sasa hivi natakiwa niwe kwenye XO kutangaza. Sasa hivi natakiwa labda, yani unajua vitu kama hivyo.
So unajipa muda gani sasa mpaka uone kabisa ya kwamba mimi sasa hivi nataka sasa kwenda huko?
Kwenye mziki pase.
Ina hela ujue, eh?
Ina hela sana, lakini na mimi namna ambavyo naichukulia na mimi nataka kushiriki kwenye music ni kupitia kufanya projects. Kwa mfano, sasa hivi kuna project ambayo nashiriki inaitwa Kibosile Tribe.
Okay.
Kibosile Tribe ni kind of a secret society ambayo mimi nimealikwa kujoin. Yenyewe iko na kuna belief zake ambavyo wanaamini na wanaishi, si ndio? Lakini zaidi ni kwamba ile a wealthy mindset ndo ina campaign, si ndio? Yani watu, wananchi, jamii kuwa na wealthy mindset, rich mindset, umeona? Kwa hiyo kupitia kama project kama hiyo ndo unakuta labda nakuwa nafikiria okay, this project kwa sababu nimeteuliwa kujoin and I have to come with ideas na nini, ndo nafikiria hapa, kwa nini tusipenyeze sasa mziki?
Okay.
Si unajua labda mziki uitwe Kibosile, uzungumzie kuhusiana na issues za wealthy mindset, rich mindset, namna gani unaitengeneza na namna gani ina uwezo wa kukusaidia wewe sasa physically kuweza kusogea mbele na ukaweza kuaccumulate sasa hizo wealth, yani in reality, lakini kuwa na akili smart, umeona, kuwa na afya ambayo na fitness ambayo iko vizuri, umeona, kuwa na karibu na Mwenyezi Mungu vizuri, yani to pray, umeona, hata kama inatokea changamoto unatoka, lakini unakumbuka bana, ya hili kosa, acha nitubu, acha nifanye hivi na vitu kama hivyo.
Kusogea mbele. Natakiwa kurudi kwenye mstari. Okay, swali lingine, Soudy Brown ni kitu gani ambacho anakiogopa sana kwenye mitandao ya kijamii? Unaijua vizuri, yani unajua kabisa mitandao iko hivi. Kitu gani ambacho unakiogopa sana ama ambacho utamani kikukute kwenye mitandao ya kijamii?
Yani mimi kutokana na mapito yangu ambayo nimewahi kuyapitia mimi, lakini na kwa kuona watu wakiyapitia, nimekuwa ni mtu ambaye yani mimi naishi my vile ninavyo feel kuishi na since yani sitoki nje ya, yani sivunji sheria let's say kama hivi za kinchi za kikatiba na sivunji sheria za Mwenyezi Mungu, si ndio? Basi mimi naishi kwa sababu kustress na vitu ambavyo vinaweza kutokea ama havijatokea ni challenge. Yani mfano hawa watu ambao wanakutana labda na sijui connection zao zimevuja, mimi huwaga nasema kwa mfano imetokea japo sijirekodi si ndio?
Ah, labda kuna watu wanazo.
Kwa mfano aibu kama hiyo inapotokea, mimi sito, yani Yani sitopagawa kwa sababu ambacho nitakuwa nimeamini ni kwamba dunia imeamua itokee hiyo, hizo rules zitokee ili iwe hivi, si ndio?
Kuwa hivyo. Okay.
Kwa hiyo huwaga nasema nitapambana na hicho kitu kitakapotokea ndio mimi nitaishi hivyo hivyo.
Okay. So changamoto gani umesema hapo kuna mambo ambayo yalishawahi kutokea umejifunza kupitia mambo gani hasa ambayo wewe umeshawahi kujifunza kupitia ili na wengine nao wajifunze?
Ndo kama hivyo, yani unakuta labda mtu amepata ni tuseme ni kama aibu kadhaa. Kuna mwingine labda mfano yuko maji kajirekodi anaongea vitu let's say hizo nao tunajua ni misala ambayo ina nani, ametukana au amecomment ovyo, ametukana watu, kapelekwa huku, kapelekwa polisi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kuna vitu vingi kama kuna watu pia wanapataga hizo issues za connection sijui nini, walikuwa wanafanya kuchikwichi na wapenzi wao, mara imetokea imevuja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimejifunza kupitia mimi, lakini na kwa kuona kupitia watu, lakini kwa sababu watu wanaopata na mabalaa, unaona kabisa wao walikuwa katika, yani wasingeweza kucontrol, na ndio maana ngoma imevuja. Lakini sasa anafanya nini after hivyo? Yani imeshatokea. Kwa hiyo ndo pale mtu sisi tunaoangalia tunasema aha, kumbe ikishatokea hivi ndo ishatokea. Umeona, hata tukiwalaumu ama mtu ukijilaumu haisaidii kitu kwa sababu imesha nini?
Imeshatokea.
Imeshatokea.
Okay. So nikurudishe miaka nyuma kidogo. Pengine labda inaweza ikawa ni changamoto mojawapo ambayo uliwahi kukutana nayo.
Take me back, take me back.
Okay, so I take you back kwenye kile kipindi ambacho kulikuwa na ugomvi baina yako wewe na mmoja wa watu ambao ulikuwa unashirikiana nao kwenye kipindi fulani maarufu.
Yeah. Eh,
Ehe. Ile ilikuletea athari yoyote kwenye kazi, kwenye maisha?
ya nini?
Yule kwenye kile kipindi maarufu mlikuwaga naye.
Ah, eh, eh.
Ehe.
Haija no, haija nani?
Haijakuletea athari yoyote kwenye kazi.
Eh, haija
Lakini kile kipindi kilikuwaga maarufu, kilikuwa at the peak, eh, kilivyopotea ukawa unajisikiaje yani?
Okay, watu wengi hawafahamu kilichotokea ni kwamba hakikupotea, ni kwamba tulikuwa tuna mkataba na kampuni fulani ya kurusha matangazo and then ule mkataba uliisha kwa sababu ni mkataba ambao yani si unajua, yani mna sign mwaka mmoja au miaka miwili, so ume expire, umeisha.
Mhm.
Ni kama mchezaji anaposainiwa labda Yanga au Simba, alafu mkataba umeisha, kwa anakuwa yuko huru kwenda sehemu.
Sehemu yoyote, sawa.